Hii dominance iliyokamilika, Jwaneng wameadhibiwa kwenye kila idara. Kama kungekuwa na kanuni ya kutupa taulo uwanjani mechi ishe, basi kocha Jwaneng angefanya hivyo, maana ilikuwa ni issue ya Simba Sports Club tu wafunge mangapi. Kwenye mpira siku zote huwa tunasisitiza umuhimu wa space and distance, ukiwa na mpira na bila mpira, ambayo hayo maneno mawili yanakupa compact kuwa finyo kubana zaidi. Jwaneng waliadhibiwa ipasavyo kwa kutofanya hayo mambo. Moja, kulikuwa na distance kubwa sana baina ya mstari yao yote mitatu, ushambuliaji, kiungo na ulinzi, maana yake lazima iwape ugumu kuzuia na kushambulia vizuri, maana wapo mbalimbali sana. Mbili, space kubwa walikuwa wanaacha nyuma ya kiungo na ulinzi. Tatu, wapo slow kwenye kufanya recovering. Ukifanya hivi dhidi ya wachezaji kama wa Simba utapata kile ambacho unakitafuta. Simba Sports Club walifanya vitu vingi sana ambavyo vilitakiwa uwanjani katika mechi ambayo muhimu sana. Moja, pasi ya mpira kwa usahihi sana. Mbili, hakikisha kuna movement nyingi ili kumpa option mwenye mpira mguuni. Tatu, hakikisha unafanya uwanja kuwa mpana iwezekanavyo kuwatanua zaidi wapinzani. Nne, shinda mpira mingi ya pili. Tano, pale unapopata mpira tumia idadi kubwa ya wachezaji kushambulia space zilizo wazi. Sita, kuwa mfanisi golini, toa adhabu stahiki. Nikumbushe tu kwamba hii ni OMTV. Kama huja subscribe kusito endelea kusubscribe, ku like, kwa comment na kushare mbalimbali, ili siku zote endelee kwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu. Rangu jina naitwa Official Samo na hii ni OMTV.